Lakini kukaa kwa kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond, sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe.
Nyumba
Ziko 12. Huyu hapo sio hapo. Ukisipaka una Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote amenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaka nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, nimekwama. Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, alafu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Si kama unanielewa. Kwa ujumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, Utajua.
ina floor ngapi?
Utajua. Utajua na nakwambia ukweli. Mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake.
Hata Salah fiki.
Nani?
Salah.
Sasa Salah sio mwanamuziki. Wewe unaweza kunifanyisha mpaka na Balesa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba. Mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake.